Wasalimu katika jina la Bwana. Karibu, hii ni The Business Talk. Mimi ni Gelvas Chilambo na hii ni episode ya kwanza kabisa ya kipindi chetu cha The Business Talk. Leo Mungu ametupendelea kufungua kipindi hiki na mtu maalum sana na ambaye tutajadili naye mada inayoitwa misingi ya biashara ya Kikristo. Kipindi hiki sasa kipo moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye YouTube na vile vile Facebook, akaunti zote kwa jina la The Business Talk. Lakini pia vile vile unaweza kuendelea kufuatilia programu zetu zingine kwenye TikTok na Instagram. Leo kama nilivyotangulia kusema, tutajadili misingi ya biashara ya Kikristo na tuna mgeni maalum sana kwenye studio zetu leo, na moja kwa moja nimkaribishe ili ajitambulishe na baada hapo tutaendelea. Baba, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kukubali mwaliko wa The Business Talk.
Nashukuru sana pia kwa fursa.
Sawa, naomba ujitambulishe watu wajue tuko na nani leo, tumeanza na nani na Mungu ametupendelea kuwa na mtu gani kwenye studio leo.
Asante. Mpendwa mtazamaji, mimi ni Pastor Dickson Kabigumila, ni mchungaji kiongozi na kwa neema ya Mungu ni mwanzilishi wa makanisa ya ABC Global.
Amen, amen. Kama ulivyosikia tuko na baba askofu wa makanisa ya ABC Global duniani. Yes, baba, kama nilivyotambulisha mada, tunazungumzia misingi ya biashara ya Kikristo. The Business Talk inajikita kwenye biashara kwa Mkristo. Kwa hiyo tunataka tuangalie misingi hasa ya biashara ya Kikristo ni ipi. Na kwa kuanza tunataka tuangalie hasa biashara ni nini, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wamesikia biashara na wakalichukulia ni neno tu la kawaida na hawajawahi kuelewa hasa biashara inahusiana na vitu gani, lakini kwa undani hawajawahi kujua. Kwa hiyo naomba tuanzie hapo, biashara hasa ni nini?
Biashara kwa tafsiri ya uhalisia wa maisha ni mfumo wa uzalishaji au utoaji wa huduma kwa ubadilishanaji wa fedha.
Sawa sawa.
Mfumo wa uzalishaji au utoaji wa huduma unaohusisha mabadilishano ya fedha. Na kwa mantiki ni kwamba biashara ni chochote ambacho kinafanyika kwa uhalali, ambacho kinahusisha mabadilishano ya fedha kutoka kwa muhitaji wa huduma au muhitaji wa bidhaa kwenda kwa anayeuza bidhaa au anayetoa huduma. Na biashara ili iwe biashara lazima iwe na mambo makubwa matatu. Kuna upande wa muuzaji wa bidhaa, alafu kuna bidhaa inayouzwa, alafu kuna mnunuzi wa bidhaa au soko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Au kama ni huduma, basi kuna mtoa huduma anayekupa huduma fulani, unailipia. Anakupa huduma fulani labda ya kunyoa, kusuka, huduma za kifedha.
Sawa sawa.
Anakupa hiyo huduma, wewe unailipia.
Yes.
Huduma fulani, ila unailipia, mabadilishano ni fedha. Kwa biashara inahusisha bidhaa au huduma.
Sawa sawa.
Na katika hiyo pembe tatu, muuzaji upande pembe nyingine bidhaa, pembe nyingine mnunuzi. Hizi pembe tatu zote zinahitajiana.
Yes. Sawa sawa.
Huwezi ukasema una biashara kama wewe ni muuzaji na una bidhaa alafu una mteja.
Sawa sawa. Yes.
Ukikuta duka lina bidhaa limejaa alafu halina wateja, utasikia mwenye nalo anasema ninahitaji maombi nipate wateja.
Yes.
Au mtu ana huduma ambayo inahitajika na jamii, lakini hakuna walaji au wahitaji wa huduma, naye atatafuta maombi kwa sababu haijakamilika.
Yes.
Kwa mfano na M-Pesa yako na Tigo Pesa yako, watu hawaji kufanya miamala.
Yes. Yes.
Uwezo ukasema nashukuru Mungu nafungua tangu asubuhi mpaka usiku, ninamiliki M-Pesa.
Yes.
Uwezo ukasema hiyo. Mpaka watu waje kufanya miamala, wachukue ile huduma, ndio unasema ninafanya biashara.
Yes.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hawa watu watatu wanategemeana: muuzaji wa bidhaa, mnunuzi wa bidhaa na bidhaa yenyewe.
Yes. Sawa sawa.
Bila kimojawapo hakuna biashara. Mtoa huduma, huduma inayotolewa na mhitaji wa huduma, wote watatu wanafanyaje?
Wanafanya.
Wanahitajiana. Na wote wakiwa kwenye huu mduara ndo tunasema biashara. Hii ni biashara.
Sawa sawa.
Kikimisi kimoja Hakuna biashara.
Kuna biashara.
Kwa mfano kama nilivyosema kwamba akiwepo muuzaji na mnunuzi halafu bidhaa hakuna, huyu muuzaji utamsikia anasema tumeishiwa au hizo hatuna, ila kwa sababu mmeziulizia basi tutazileta.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Tayari hapo hakuna mabadilishano ya fedha. Huwezi kubadilishana muuzaji na mnunuzi fedha bila kuwa na cha ambacho kinasababisha atoe pesa yake.
Mm. Yes.
Au hakuna, kwa mfano anakuja anasema ninahitaji shilingi 500,000 M-Pesa, unayo? Hapana, labda shilingi 50,000, kama nataka 50,000 naweza nikakupa, nataka 500,000.
Mm.
Kwa hiyo tayari ile biashara haitafanyika ya mabadilishano ya fedha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ili biashara iwe biashara inahitaji vitu vitatu: bidhaa, muuzaji wa bidhaa na mnunuzi wa bidhaa, au huduma inayotolewa inayohitajika na mhitaji wa huduma na anayeitoa huduma husika.
Mm. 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 Sawa sawa.
Ndio. Na kwa labda tuseme jumla ni kwamba biashara inahusisha kila mtu.
Kwa mm. Sawa sawa.
Kila mtu ni mfanya biashara.
Mm.
Sema kuna makundi mawili, anayeingiza faida kutokana na biashara na anayemsababisha, anayefanya apate faida.
Mm. Mm.
Manake aliyeko upande wa kuuza huwa anapata kuliko anayenunua au anayelipia huduma.
Yes. Mm. Sawa sawa.
Kwa mantiki gani? Kwamba mara zote kwenye biashara muuzaji huwa afanye biashara kichaa, yani maana yake biashara ya hasara.
Mm.
Anachokifanya kitu anakinunua labda Kariakoo shilingi 1000, anakuja akiuza Tegeta 1500.
Mm. Yes.
Anajua wewe utaona kupoteza muda wote kwenda Kariakoo, nauli kwa ajili ya 500 tu.
Mm.
Nanunua hapa hapa.
Yes.
Wakati unasema hivyo, yeye amenunua labda pisi 100, nauli yake ilikuwa shilingi 5000 kuzileta mpaka hapa kwenye daradara.
Mm.
Kwa hiyo yeye ana hasara, ila anawatoza 500 500 zake mara 100 ambayo inakuwa ni 50,000 faida.
Yes. Yes.
Kwa sasa kwenye biashara kuna anayeingiza na kuna wanaopoteza.
Mm.
Sisi wote tunaonunua bidhaa tunapigwa cha juu ambacho kinaitwa faida kwa muuzaji, sio bei exactly.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni makundi mawili, anayeingiza zaidi na anayepoteza, ila ndo maisha yalivyo.
Sawa sawa.
Kila mmoja anashiriki biashara, biashara ya kutoa fedha au biashara ya kuingiza fedha.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo biashara ni maisha. Hakuna atakayekwepa huo mchakato wa biashara kwenye maisha ya kila siku, awe Mkristo, awe mpagani, anaamini Mungu, haamini, lazima acheze na biashara kila siku.
Sawa. Mm. Sawa sawa. Sasa asante baba kwa majibu mazuri. Kwa msingi huu inamaanisha kila mtu ni mfanyabiashara.
Sahihi.
Either anajua au hajui ni mfanyabiashara.
Ndio.
Sawa. Sasa kwenye msingi huo, je, kuna wito wa biashara ama upako maalum kwa ajili ya biashara? Yaani kwamba kuna watu ambao wao wamepakwa mafuta maalum kwa ajili ya biashara. Je, kuna watu wa namna hiyo?
Ni kweli wapo. Kwa hauhitaji upako kuwa mnunuzi,
Sawa sawa.
uhitaji kuwa na upako kuwa mtumiaji wa huduma fulani.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ndo yanakulazimisha, sio neema.
Mm.
Ukitaka kuangalia mechi za ligi kuu ya Tanzania bara, lazima uwe na kingamzi cha Azam, unalipia huduma.
Mm. Yes.
Kwa hiyo raha zako na starehe zako zinakupelekea ununue, wala sio upako wala sio maombi, uhitaji.
Mm. Mm.
Unataka kuangalia kipindi fulani, labda ligi kuu ya Uingereza inarushwa kupitia DStv.
Yes.
Kwa hiyo unalazimika kununua kingamuzi cha DStv. Uhitaji wako wa kuangalia timu yako ya Manchester United au Chelsea inakupelekea wewe
Mm. Yes.
uhitaji huduma ya kingamuzi cha DStv.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwenye ishu ya wewe kuwa muuzaji wa bidhaa au mtoaji wa huduma, hiyo sio ya kila mmoja.
Mm. Mm.
Lazima uwe na wito, kwamba ni wito wako, ni eneo lako kabisa la kujidai.
Mm.
Lakini cha pili, lazima uwe na upako. Vyote viwili, wito na upako.
No.
Wito ni nini?
Sawa.
Ni ule msukumo wa ndani ambao unakupelekea ukiwa unafanya jambo unalifurahia, unalifanya kwa urahisi na bila kusukumwa na mtu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mfano, mimi nafurahia kuongea, nafurahia kufundisha, nafurahia kujenga na kuinua maisha ya wengine.
Mm. Sawa sawa.
That's what I am.
Mm.
Hata kama sipati hata 100, I enjoy it.
Yes. Mm.
Nafurahia, ni maisha, ni eneo langu la baraka.
Yes. Mm.
Lakini sasa bahati nzuri hakuna namna utakuwa mwaminifu afu usianze kuona matokeo.
Yes.
Utaona watu watakubariki, watu watakupenda, watu watakufungulia milango, jina litakuwa, watu watakuamini, utapata watu sahihi.
Mm.
Yani kwa hiyo sio bure.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ni kwamba kama nilivyosema, ili uwe mfanyabiashara mwenye matokeo, cha kwanza ni wito. Yaani kwamba kutoka ndani unajisikia ile shauku na msukumo wa kufanya biashara.
Mm. Yes. Mm. Sawa.
Inawezekana umesoma labda hata udaktari au engineering, lakini ndani unachosikia ni nini?
Mm. Yes.
Ni biashara. Unakuta mtu anasoma udaktari, lakini muda wa break au ambao ana vipindi anazunguka anawauzia wenzake soksi, vesti, anawauzia kalamu, notebook, nini, vitabu.
Mm. Yes. Mm.
Huyu ingawa darasani anafaulu, lakini kiukweli sio daktari huyu.
Yes. Sawa sawa.
Huyu ni mfanyabiashara. Udaktari ni labda anawafurahisha wazazi au jamii, na yeye aonekane ni dokta.
Mm.
Inatangulia neno dokta kabla ya jina lake.
Yes. Sawa sawa.
Umepata kitu eh?
Mm.
Mimi nimesoma engineering, electrical engineering DIT, lakini kwa moyo kabisa kutoka ndani mimi sifurahii kufunga na kufungua taa.
Yes.
Yaani hata umeme ukikatika nyumbani, mimi sifanyi kazi mwenyewe ingawa nimesoma miaka 3.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Naita kishoka ambaye huenda amesoma VETA mwaka mmoja aje kutafuta kuna shida wapi na mlipa.
Yes. Mm.
Si enjoy kufanya hicho kitu.
Yes.
Ila nikisikia kuna mtu ameletwa na pepo, hata kama ndio nilikuwa nimekwenda kulala, ninatoka kutatua hiyo kesi.
Mm.
Au kuna mtu ametoka amefunga safari kuja kunisikiliza na kupata hekima kwangu, ninampa nafasi hata kama ni masaa 2 ya maisha yangu, ninampa ili nipande mbegu, akitoka akasaidia wengine.
Sawa sawa. Mm. Yes.
I enjoy that kwa sababu ni eneo langu, struggle, nafurahia.
Yes. Mm. Yes.
Yeah. Kwa hiyo hata biashara, usifanye biashara kwa sababu unataka pesa.
Mm.
Sasa mtu anasema, nimesikia bwana ukichukua huku vitunguu Iringa ukavileta Buguruni sokoni, kisado unakipata kwa shilingi 1000 Iringa, unakiuza 5000 Buguruni.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Kama sababu ni pesa na una huo wito, pesa zikiacha kupatikana au vikashuka bei ukakatwa ukapata hasara, unaacha.
Mm. Yes. Yes.
Ila kama ni mfanyabiashara unajua tu kabisa hivi huwa ni vitu vya kawaida kwenye biashara. Kuna kupata, kuna kukosa. Kesho unarudi tena, unakusanya mtaji mwingine tena, unarudi na kurudi na kurudi.
Mm.
Mwisho wa siku una master, unajua kusoma upepo, unazoea huwa vinapanda lini, vinashuka lini, mpaka mwisho wa siku unakuwa ni gumzo, kwa sababu ni kitu kiko ndani, hakuna namna utakiacha, hauwezi kuseto mpaka umekifanya. Kwa wito ni lazima, ili uwe mfanyabiashara muuzaji au mtoa huduma anayeingiza pesa kutokana na huduma fulani, lazima kwanza hiyo ni kitu kinatoka ndani, wito.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Mm.
Mbili, upako. Ili uwe mfanyabiashara Mkristo mwenye matokeo, lazima uwe na upako.
Sawa sawa.
Biashara Gervas sio issue ya pesa tu kwamba unazungusha pesa.
Mm.
Kuna anayetoa pesa, anapewa huduma, anatoa pesa, anapata bidhaa.
Mm. Mm.
Biashara haianzi na bidhaa, biashara haianzi na pesa.
Yes. Yes.
Biashara inaanza na wazo, ideas.
Yes.
Ni idea ndo zinazogeuka pesa.
Mm.
Pesa ni malipo kwa sababu ya kuleta wazo linalohitajika.
Okay.
Kwa mfano, kiti nilichokalia au ulichokalia wewe ni wazo la mtu.
Mm. Yes.
Kuna mtu alisema, watu bwana wakiwa kwenye ofisi, kuna viti vya ofisini na kuna vile vya jumla vya kukalia hata kanisani au mabenchi ya kukalia watoto, madawati.
Ah.
Vyote ni viti lengo ni kufanya makalio yawe ya relax.
Sawa sawa. Eh.
Lakini kuna cha kiofisi ambacho kina nesa nesa na kuna cha mwanafunzi kile ambacho kidawati.
Sawa sawa.
Tofauti.
Sawa sawa.
Kimoja kinapaswa kumfanya mtu awe comfortable akiwa anafikiri, kimoja kinapaswa kumfanya afocus, asikilize mwalimu.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo unaona wazo, kwa hiyo vinatengenezwa.
Mm.
Hiki bei yake ni tofauti na dawati, ni tofauti na kile cha plastiki cha kanisani cha masaa 2 watu wameondoka nyumbani.
Sawa sawa. Yes.
Hiki mtu anashinda ofisini masaa 8, kwa hiyo inabidi kwanza kiwe kilaini laini, kina nesa nesa, kina yani mtu akijiachia akijibwaga anaweza akarara akitaka.
Yes. Sawa sawa.
Yani kwa hiyo unakuta bei yake hiki moja labda 200,000, wakati kile cha kanisani cha ibada 12,000 15,000 kiti kimoja.
Mm. Yes. Yes.
Kwa sasa kabla ya hela ambayo inasimama kwa niaba ya thamani, kilichotangulia hapo Ni wazo kwamba watu wanaofanya kazi hawezi kukalia madawati au kukalia vigoda au hawezi kukalia kiti kama cha kanisani.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Yes.
Wanahitaji kiti ambacho anakuwa comfortable ili aweze kufikiri, mwili relax, asije akatoka amefanya kazi lakini kaharibu uti wa mgongo, kafanya kazi kaondoka na matatizo ya neva au whatever, vitu kama hivyo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kinatengenezwa kiti kinaitwa official chair.
Mm. Yes.
Viti vya ofisini.
Ndio, ndio.
Umepata kitu?
Yeah.
Sasa ndivyo. Kwa hiyo biashara inaanza na wazo. Linakuja wazo, unaangalia bidhaa gani inahitajika sehemu au huduma gani haipo sehemu fulani ambayo watu wanahitaji.
Mm. Yes.
Kwa hiyo inaanza kama wazo. Sasa kwa sababu biashara yote ni wazo kwanza, lazima uwe na upako wa kukamata mawazo.
Mm. Mawazo. Sawa sawa.
Kama ambavyo kwenye kudownload labda video zipo tayari YouTube au wapi au site fulani, lakini ili kuzidownload unahitaji bando.
Mm. Yes.
Upako ndo bando lenyewe la kudownload information kutoka kwa nani?
Sawa sawa.
Kwa Mungu.
Mm. Mm.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12, maandiko yanasema kama ilivyoandikwa, mambo yale ambayo jicho alikuona wala sikio alikusikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo yale ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao.
Yes. Alikusikia. Mpendao. Yeah.
Kwa hiyo maana yake kadri unavyoendelea kumpenda Mungu kwa serious, sio Mkristo anayekuja kanisani na kuondoka, anayekuja kwa sababu girlfriend amemwambia haje au boyfriend haje.
Mm. Mm.
Is a serious person anayempenda Mungu. He comes to worship God. He comes to praise him.
Yes.
He comes to hear from God.
Yes.
Ana utani utani. Huyu mtu ghafla ataanza kujikuta anointing inakuja juu yake na anaanza kukamata mawazo, kamata vitu.
Sawa sawa. Mm.
Hata wale ambao sio Wakristo wanapataje mawazo?
Mm.
Unamsikia mtu anakuambia mimi kuna siku au kuna masaa kadhaa nimeyatenga ambayo wanakaa peke yangu, najifungia, sitaki kelele, sitaki kuongea na mtu.
Mm. Yes.
Lengo ni kwamba ana distract mwili, anaunyima vitu mwili ili roho iwe active, akamate mawimbi, kamate vitu, andike ideas, andike vitabu, aje na mawazo ya maendeleo.
Mm. Sawa sawa. Yes. Yes. Mm.
Maana yake anakuwa ameconstruct spiritual realm, ulimwengu wa roho.
Sawa sawa.
Mawazo yote ambayo unayaona duniani yalikuwepo tayari.
Mm.
Hakuna wazo ambalo linatoka mbinguni leo.
Sawa sawa.
Hata ndege unaziona, Mungu aliposema na iwe nuru, ndege zilitokea.
Mm. Mm.
Aliposema na iwe nini, meli zilitokea, boti zilitokea, private jets zilitokea, helicopters, silaha hadi za kinyuklia, yani kila idea zipo tu hapa zinaenda.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mtu inatokea tu mtu kwamba wazo limekuja. Tuwe na kipindi kinaitwa The Business Talk.
Mm. Yes.
Sio kwamba eti hilo wazo ndo umelipata siku hiyo. Yaani siku hiyo ndo akili yako imenasa kilichokuwepo. Sasa kadri unavyompenda Mungu na kumsogelea Mungu, Mungu anafunua siri zake kwako.
Sawa sawa.
Zaburi 25 mstari wa 11. Maandiko yanasema siri ya Bwana iko kwao wamchao.
Wamchao. Yes.
The secrets of the Lord are with those who fear him.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kuna siri zinaachiwa. Kwa hiyo mtu ambaye ana ukaribu na Mungu na yuko serious atakuja na idea za ajabu.
Yes. Mm. Yes.
Mfano hai ni kwenye Mwanzo 26 wakati wa Isaka.
Yeah.
Gerari nzima ilikuwa na njaa
Mm.
na watu wote walikuwa wanakimbilia Misri kwa sababu ndo kuna chakula.
Yeah.
Lakini cha ajabu yeye akwenda, idea ilikuja kwamba baki hapa.
Mm.
Mimi siamini kwamba Mungu alimtokea akapiga makelele.
Yes.
Biblia inasema ikawa Bwana akasema na Isaka akamwambia usiondoke Gerari.
Yeah.
Huenda aliongea kwa wazo
Mm.
na akamconvince ya kwamba ukibaki Gerari nitakupa idea. Alimwambia baki na akampa idea.
Mm.
Wakati wenzako wanakimbilia Misri kwa sababu kuna ukame na kuna njaa, wewe hautahitaji kwenda kule, anza kufukua visima vya baba yako.
Yes. Yes.
Akafukua visima, anavitumia kumwagilia, akapanda mwaka ule, akavuna vipimo 100 kwa kimoja.
Mm.
Bwana akambariki akawa mtu mkuu. Bwana akambariki akawa mtu mkuu.
Mm. Mtu mkuu.
Ni idea.
Sawa. Yes.
Wakati wengine anakimbia nchi ina njaa, yeye mwenzao anafanikiwa pale pale. Matokeo yake akawa mtu mkuu katika lile taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo aina ya kwanza ya upako ambayo mfanyabiashara anahitaji, mbali ya kwamba awe na wito. Ukishakuwa na wito wa biashara, unasikia kabisa biashara ndio inachemka, anahitaji upako.
Mm.
Upako wa kukamata mawazo.
Yes.
Aina ya pili ya upako ni upako wa kuweza kuyazaa.
Yes.
Kuna watu wana ideas kali, mtu akikwambia kitu unasema wow, wow, hii kije itatikisa.
Mm.
Ila sasa mwambie anza, hawezi. Hii wala haijaanza leo.
Mm.
Iko kwenye Isaya 37:3.
Yes.
Maandiko yanasema haya ndiyo maneno asemayo Mfalme Hezekia, siku hii ni siku ya aibu na ya matukano, kwa sababu watoto wapo karibu na kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa.
Mm. Mm. Yes. Ya kuwazaa.
Watoto wapo karibu na kuzaa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa.
Yes.
Ikiwa inamaanisha ya kwamba idea zipo, ana mimba ya vitu kibao, lakini uwezo wa kuchukua hatua, uwezo wa kuanza, anaogopa atapata hasara, anaogopa vipi mtaji ukifa.
Mm. Yes. Mm. Yes. Yeah. Mm.
Asijue kwamba hata kama mtaji ukifa atapata uzoefu, hata kama mtaji ukifa atajua amekosea wapi.
Yes.
Kwa hiyo akijikusanya tena ni rahisi kuanza, ni tofauti na anayeanza moja, kuna mahali anaanzia.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo ili kuweza kuthubutu na kuanza kitu kama ulivyothubutu na kuanza the business talk, you must be anointed.
Yes.
Tofauti na hapo utabaki na mawazo kibao. Mtu mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe ambaye kitabu chake mojawapo kiko hapa, The Power of and the Character of Leadership.
Yes.
Aliwahi kusema mahali penye utajiri duniani sio kwenye migodi ya Tanzanite iliyoko Tanzania peke yake pale Arusha pale, wala si kule Kimberley South Africa kwenye madini ya almasi, wala sio Iraq kwenye madini kwenye mafuta.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
Utajiri haupo kwenye hivyo. Utajiri upo kama makaburini, kwa sababu ndo kuna watu walikuwa na madude kibao kuliko hata hii the business talk, ila wakafa nayo kwa sababu hawana nguvu ya kuyazaa.
Mm. Yes. Kafanaya. Yes.
They lack power to give birth, power to be productive.
Yes. Mm.
Kwa hiyo wakafa na idea zao. Kuna watu walitunga nyimbo kali aliipata akiwa bafuni anaoga,
Mm.
akaishia kuimba kabisa, kanaimbika hadi anakafurahia siku nzima. Baada ya muda amekasahau, hajakanoti chini au amenoti chini, amejirekodi, ila hataki kwenda kuingiza sauti studio, mwisho anakufa nazo.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kuna mtu alipata idea ya kitabu labda kama hichi au hiki hapa tunachokiona hapa, lakini ameishia ikabaki kichwani kabisa, akapata hadi chapter 1 iwe nini, chapter 2 iwe nini, chapter 3, halafu anakuja kufika mwisho wa safari amesha sahau, hakunoti kokote, hakufanya chochote, idea imepotea wala hajaizaa.
Mm. Mm.
Akija kuona kitabu kina title kama hiyo, anasema hii niliwahi kuwa nayo.
Mm.
Kwa sababu Mungu ana tabia moja, ukishindwa kuzaa kitu anamuinua mwingine akizaa.
Oh.
Ndo shida moja wapo, au tuseme ndo tabia ya Mungu.
Mm.
Akifa Musa anainuka Yoshua.
Sure. Yes.
Akifa Elia anainua Elisha. Yesu akiondoka wanainuka mitume.
Yes.
Yaani kazi ya irari.
Yeah.
Kwa hiyo option nzuri ni kwamba unapaswa ukazane kukaa na Mungu ili akupe nguvu ya kuzaa ideas, kuzaa visions, kuzaa mipango na mikakati ya maendeleo ulionayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo it takes anointing.
Sawa sawa.
Ya tatu ni nguvu ya kushinda ushindani uliopo kwenye mazingira unaotokana na vitu vingi.
Mm.
Moja, nguvu za giza.
Yes.
Mbili, washindani wengine wanaofanya kitu kama chako.
Yes.
Kitu kikizaliwa sio mwisho.
Mm.
Ukifaulu kuanza kitu, labda duka, sijui uuzaji wa bidhaa fulani, sio mwisho.
Mm.
Hapo ndo umeanza vita.
Okay.
Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Yes.
Maandiko yanasema palikuwa na ishara mbinguni, mwanamke mmoja aliyevaa taji ya jua na mwezi ulikuwa miguuni pake na taji ya nyota 12, alikuwa katika hali ya kuzaa.
Mm. Mm.
Alafu wakati anazaa akujua kwamba kuna nyoka amejiandaa ili apate kummeza mtoto.
Yes.
Kila muda ukitaka kuzaa kitu, shetani anasema kuzaa tu acha azae, ila akizaa anakimeza.
Mm.
Kuna nguvu nyingi za kuwa vilivyozaliwa ambazo without anointing huwezi ukazikabili.
Yeah. Yes. Mm.
Kama kusingekuwa na upako maalum juu ya Mariamu na Yusufu, Yesu angeuawa na Herode.
Mm.
Kilichomwokoa kulikuwa na neema tayari. Hao watu walikuwa wamekonsati Mungu kabla hata ya mimba yenyewe.
Yes. Yes.
Mariamu aliambiwa Roho wa Mungu atakuja juu yake na nguvu zitamfunika kama kivuli.
Yeah.
Nguvu, anointing.
Yes.
Yusufu naye alikuwa ameandaliwa na alikuwa na uwezo wa kupata hadi ndoto na kuzitii, kuchukua hatua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati amezaa kitu, Herode anataka aje, anasema nataka na mimi nije kumsujudia, kwamba anamaanisha kwamba nataka nije nimuue.
Yes.
Akaota ndoto, mkimbize mtoto. Without the anointing huwezi ukasustain biashara yoyote.
Sawa sawa.
Utakuwa unaanza vitu vinakufa. Unajua kusikia watu wanasema mimi nina roho ya nafikiri na kitu sijui na roho gani mimi, kila nikianza kitu kinakufa.
Mm. Mm.
Naweza nikaanza vizuri kabisa alafu baada ya muda unashangaa.
Yeah.
Sio unashangaa.
Mm.
Inahitaji upako. Kama ulivyo, inahitaji upako kushika mimba ya wazo.
Mm.
Inahitaji upako kulizaa wazo.
Yes.
Inahitaji upako kulikuza wazo.
Wow.
Kwa sababu hata kukua kunahitaji Mungu awe na wewe.
Mm.
Samueli wa kwanza 3:19 hadi 20.
Sasa.
Maandiko yanasema naye Samueli akakua, Bwana akawa pamoja naye, na Israeli nzima ikamjua ya kwamba Samueli ni nabii wa Bwana.
Mm. Sasa. Mm.
Kwa hiyo Kwenye kukua, umekizaa kitu ili kikue na kibaki, kikue na kizae vingine, biashara ikue na ilete biashara nyingine.
Yes. Mm.
Nahitaji Bwana awe na biashara. Na Bwana akishakuwa mahali, huo ni upako.
Sawa sawa sawa.
Kwa sababu kuna resistance nyingi. Namsikia Daudi anakuambia uniandalia meza machoni pa watesi wangu.
Mm. Mm.
Sasa ili wasiweze kula lazima Bwana awe na wewe. Nijapopita katika bonde la uvuli sitaogopa kwa kuwa Bwana u pamoja nami.
Yes.
Kwa hiyo maana yake Bwana akiwepo, hata kama upinzani utakuwepo, vita si yako, vita ni ya Bwana.
Mm.
Kwa unahitaji walau aina tatu za upako minimum ambazo zitakusaidia wewe kama mfanyabiashara Kristo kutoboa, hata kama unaitwa umeshajua mimi ni mfanyabiashara, yani mimi nikiona kila kitu naona fursa.
Amen. Mm. Yes. Yes.
Sawa, haitoshi. Unahitaji upako wa kukamata mawazo, upako wa kuzaa mawazo na upako wa kukuza vilivyozaliwa au unavyovianza.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Amen. Basi ndugu mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, kipindi ni The Business Talk na tuko kwenye mitandao ya kijamii Facebook page The Business Talk, vile vile kwenye YouTube channel The Business Talk, lakini pia updates za program zote za kipindi chetu unazipata pia kwenye TikTok na vile vile kwenye Instagram yetu. Tuko leo na Baba Pastor Dickson Cornel Kabigumila, mchungaji kiongozi na mwanzilishi wa kanisa ya ABC Global duniani, na tupo tunajadili mada inayoitwa misingi ya biashara ya Kikristo. Kwa kama ndo kwanza umejiunga na sisi, bado hujachelewa, bado kuna mengi ambayo tutaendelea kuongea hapa. Sawa baba, nikirudi kwako kwenye hili swala la upako na nguvu, na mtu amejua kwamba sawa, nahitaji hizi level tatu za nguvu, kwamba ya kunasa, ya kunasa mawazo, ya kuzaa, lakini pia ili wazo liweze kuendelea, lipate sustainability, nahitaji nguvu.
Mawazo ya sustain
Hii nguvu inapatikanaje? Tunataka kujua huu upako, hii nguvu, je, nawezaje kuipata? How do I access hii nguvu?
the power ambayo itanibeba kwenye business kama Christian, kama Mkristo.
Yes. Yes. Ndio. Yeah.
Ya kwanza ni tumeshasema Mkristo. Tukisema Mkristo hatuongelea naye kwenda kanisani.
Mm. Yes.
Tukisema Mkristo ni mtu aliyeokoka, aliyekubali kazi ya msalaba ya Yesu na kufanyika kuwa mwana wa Mungu na anaishi maisha serious ya Kikristo.
Mm. Yes. Yes. Mm. Yes.
Sio mtu wa dini, sio kwa sababu baba na mama walikuwa kanisani na wewe umejoin. Hatuongelee hao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake cha kwanza lazima uwe na mahusiano binafsi na Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Yohana 1:12 nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Umefanyika mwana wa Mungu kwa kumwamini Yesu.
Yes.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 2, maandiko yanasema tazama ni pendo la namna gani aliyotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo lazima uwe umefika hiyo level ya Yesu ni Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yako, na wewe ni mwana wa Mungu kupitia kazi ya Yesu, na umeamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa, sawa na Warumi 10 mstari wa 9 na 10.
Yes.
Bila hivyo hujaokoka, hujampokea Yesu kibinafsi, wewe sio Mkristo.
Mm. Yes.
Wewe ni mwenda kwenye jengo linaloitwa kanisa.
Yes.
Kwa hapa tunaongea na Wakristo waliofanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yao.
Mm.
Sasa ukishaokoka huwa unapewa Roho wa Mungu.
Yes.
Ukiokoka tu, kwa sababu hakuna hata uwezekano wa kuokoka bila Roho wa Mungu.
Mm.
Yohana 3 mstari wa 3 hadi wa 5, maandiko yanasema mtu hawezi kuzaliwa mara ya pili isipokuwa kwa Roho na kwa maji, ambayo ni neno la Mungu.
Yes. Yes.
Mtu asipozaliwa kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kinachotuzaa kwenye ufalme wa Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu na uhalisia wa Roho Mtakatifu anayetubadilisha tukawa viumbe vipya, kama inavyosema Wakorintho wa pili 5:17, hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Yes. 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 Kipya.
Tunakuwa viumbe vipya, watu wapya, wenye mtazamo mpya, wenye moyo mpya, wenye tabia mpya.
Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ndiye anayetuconvince kwamba hatuwezi kutoboa bila Yesu.
Mm.
Ndiye anayetufanya tuone dhambi zetu na makosa yetu na tutake nguvu ya kubadilika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kila anayeokoka na Roho Mtakatifu, hata kama aneni kwa lugha, huyo ndiye anayekusaidia usipende dhambi, usipende uchafu na upende maisha yaliyobadilishwa.
Mm. Sawa sawa.
Huyo Roho wa Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo unaye.
Mm.
Sasa Roho wa Mungu ndiye anayekupeleka wewe mahali pa nguvu.
Mm.
Yesu alipompokea Roho Mtakatifu kwenye Yohana Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 16, Roho wa Mungu alipokuja juu yake wakati anabatizwa na Yohana, huyu Roho wa Mungu aliyempokea alimuongoza kwenda nyikani kukaa na Mungu siku ngapi?
Mm. Mm. Yes. 40.
40.
Mm.
Kwa hiyo kama kweli wewe ni Mkristo na una Roho wa Mungu, moja kati ya vitu ambavyo ni njia mama za kukusanya upako, unaanza Roho Mtakatifu anakupa kiu ya kuomba, kiu ya kufunga, kiu ya neno, kiu ya ibada.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Kiu ya kuwa mahali ambako kuna matukio yanayokuongezea kitu cha kiroho.
Yes.
Ukianza kuwa mwaminifu kwenye haya maeneo, una maisha ya maombi ambayo sio ya utani, maisha ya neno yasiyokuwa ya kubahatisha, unafunga na kuomba kila wiki, kila siku kadhaa, kila wiki, automatic uhitaji mkono wa mwanadamu kwamba receive the anointing, unakuwa anointed.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Japokuwa hiyo haiondoi pia nafasi ya upako kwa kuwekewa mikono.
Yes.
Kumbukumbu la Torati 38 mstari wa 9 inasema, naye Elisha mwana wa Nuni mtumishi wake Musa alikuwa na roho ya hekima, kwa sababu Musa mtumishi wa Mungu alikuwa amemwekea nini?
Mm. Mikono.
Mikono.
Mm.
Kuna mikono ya watu fulani ikiwekwa juu yako, wanakuwaisha mahali ambako ungetumia miezi au miaka kadhaa ya kufunga na kuomba, wanakuwaisha hiyo level.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo you need some anointed men and women of God.
Sawa sawa.
Wa kwanza ni baba wa kiroho, mtu anayekulea ambaye umejiweka chini yake, huyu ana neema ya kuwekea mikono na vitu vikatiki.
Mm. Yes. Yes.
Wa pili ni watu wa Mungu seniors waliotembea na Mungu kwa uaminifu kwenye mwili wa Kristo bila kujali wako madhehebu gani, kanisa gani.
Yes. Yes.
Ukipata opportunity akakubandika mkono, na usiende mikono mitupu, nenda na sadaka, nenda na kitu, mfurahishe ili atamke kitu.
Mm. Mm.
Unakuwa anointed, unapata kitu, kuna kitu kinaongezeka.
Yes. Sawa sawa.
Mikono ya watumishi wa Mungu ina kitu.
Yes.
Hiyo ni njia ya pili. Ya kwanza ni hiyo ya kuwa na mahusiano binafsi na Mungu na mazoezi ya kiroho. Ya pili ni kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu.
Mm. Yes.
Ya tatu ni kuishi maisha ya uchaji, maisha ya uchamungu.
Sawa sawa.
Mungu anawapaka mafuta watu wanaoishi maisha ya uchaji, hasa ya kibiashara.
Mm. Yes.
Kama kuna uchaji, utakatifu, Mungu hakupaki mafuta ya biashara.
Mm.
Alimwambia Ibrahim kwenye Mwanzo 17 nafikiri mstari wa 3, akamwambia nenda mbele yangu ukawe mkamilifu.
Mm. Yes.
Walk before me and be perfect.
Yes.
Na alipokubali kuwa mkamilifu, hana kona kona, hana janja janja.
Mm. Sawa sawa.
Ibrahim alikuwa anointed. Alikuwa tajiri katika fedha, katika mifugo, katika dhahabu, na alikuwa tajiri kupita kawaida, Mwanzo 13:2.
Yes. Mm. Yes.
Akina Isaka pia walikuwa watu serious.
Yes.
Walikuwa wanatembea na njia za Mungu. Akina Yakobo pia walikuwa serious na Mungu.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna upako mwingine unakuwa generated unapoishi maisha ya haki, kutembea katika njia za Mungu bila janja janja.
Mm. Yes.
Moja kati ya sababu kwa nini tuna Wakristo wanafanya biashara lakini hazikui kwenda kwenye level ya kina Dewji, ya kina Bakhresa, kuwa gumzo katika taifa.
Mm. Mm. Mm.
Moja kati ya sababu ni kwamba mtu anakuwa Mkristo, anatoa hata zaka kanisani, anajenga hata makanisa, anasukuma maisha ya wachungaji na watumishi wa Mungu, lakini yeye azingatii kanuni ya haki.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Unakuta anakwepa kodi, unakuta anatoa rushwa, unakuta ananunua bidhaa za magendo.
Mm. Yes. Mm.
Anaweza bidhaa zikapitishwa njia za panya zikamfikia, kitu ambacho alipaswa kununua milioni 1 ili akiuze milioni 1,200,000, faida 200,000.
Mm.
Watu wamemletea hicho kitu kwa 600,000, anapiga 800,000 super profit.
Yes. Mm.
Alafu anashangaa ghafla anaanza kuandamwa na serikali.
Mm.
Hajakaa vizuri, anaandamwa na wezi wamevunja.
Yes.
Hajakaa vizuri, watoto waliumwa akawakimbiza India.
Mm.
Kwa hiyo hela kama zilivyokuja zinapitiliza, kwa sababu hakuna ulinzi.
Yes.
Mungu hawalindi watu sio kwa wachaji.
Yes.
Zaburi ya 34 mstari wa 8 inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazingira wale wamchao na kuwaokoa wa mchao.
Mm. Okoa. Wamesha.
Tukiona hata kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, ukianza mstari wa kwanza hadi wa 10, Ayubu alikuwa tajiri sana kuliko watu wote na alikuwa mtu mkuu kuliko watu wote mashariki, lakini mali zake zilikuwa nyingi.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Tunaona mstari wa 8 hadi wa 10, shetani anaulizwa unatoka wapi? Anatoka kuzunguka huku na huko. Sema muona Ayubu, hakuna mtu mkamilifu na hakuna mtu anayemcha Mungu kama yeye duniani.
Yes. Sawa sawa.
Shetani akasema nafikiri Ayubu anakucha bure, si kwa sababu ya mambo unayomtendea, si umemzingira kwa wigo, yeye pamoja na watu wa nyumba yake na mali zake zinazidi kuongezeka.
Mm. Yeah. Mm. Sawa sawa.
Yaani maana shetani akisema nimemzingira kwa wigo, maana aliwahi kujaribu kuingia akakuta ukuta.
Yeah.
Haiwezekani ikawa ni from nowhere.
Mm.
Shetani hapo ameshafanya njia nyingi za kuingia ila amefeli. Huo ulinzi ulikuwa unatokana na nini? Ayubu alikuwa ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu.
Mm.
There is special anointing that comes on any person, awe mfanyabiashara, awe mtumishi wa Mungu, sekta yoyote, endapo utakuwa mtu wa haki, mcha Mungu, a man or a woman of holiness, you get a special anointing for protection, for increase na kadhalika.
Mm. Wow. Yes.
Mpaka shetani mwenyewe akaona, unajua huyu siwezi kumgusa tena, simuwezi.
Mm.
Zaburi ya 45 mstari wa 6 na 7, maandiko yanasema umependa haki Umechukia udhalimu.
Yes.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako amekupaka mafuta ya shangwe kuliko wenzako, kuliko wenzako.
Okay.
Kumbe hata kwa Mungu kuna kuliko. Kuna anaowapa na anayewazidishia. Kuna watu, yani watu wanaweza kuwa watoto wa Mungu alafu kuna huyu anainuliwa zaidi ya huyu, ingawa wote ni wa baba mmoja.
Yeah. Yes.
Kuliko, umepakwa mafuta kuliko wenzako. Sio hapo tu. Zaburi ya 89 mstari wa 20. Maandiko yanasema nimemwona Daudi mtumishi wangu. Nimempaka mafuta yangu matakatifu ili roho yangu iwe pamoja naye daima.
Yes. Yes.
Mafuta matakatifu hayawezi kuja kwenye kichwa cha mtu asiyekubali utakatifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo njia nyingine ya kusecure upako kwenye biashara na kwenye chochote, hata ndoa, ni maisha matakatifu, maisha ya haki, utaua, kutokuwa na kona kona.
Sawa sawa. Asante sana kwa majibu mazuri na maelezo aliyojitosheleza sana. Basi mtazamaji ambaye unafuatilia hivi sasa kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo leo na mada yetu ilikuwa ni misingi ya biashara ya Kikristo, na tumeona kwa upana na kwa undani vitu vingi sana. Yes, sasa kwa kumalizia kwa dakika chache zilizobaki, nitampa nafasi baba aseme namna ambavyo unaweza ukampata kwenye mitandao ya kijamii. Yes, na vile ambavyo unaweza ukamfuatilia zaidi ili kupata hekima hizi ambazo umezisikia leo na mengine mengi kutoka kwake. Baba, karibu.
Asante sana.
Yes.
Umesema vizuri. Mimi ni mchungaji.
Yes.
Nimekuwa tunaelekea mwaka wa 6 tangu tumeanza kanisa la ABC Global, kanisa la Kipentekoste lililosajiliwa CPCT.
Yes.
Na tunatambulikana kama kanisa mengine ya Kipentekoste. Mungu amenipa mzigo wa kulea wafanyabiashara wasiokuwa na doa, wenye neema kubwa, ambao baada ya muda mchache kama Yesu atachelewa, wata take over soko.
Yes. Yes.
Hata kwa tunaimba akina Aliko Dangote wa dini tofauti, akina Dewji, akina Bakhresa, hata kwa tunawaimba, kuna muda tutaanza kusema wa kwetu wa upande wa msalaba.
Yes.
Lakini hao watu wa msalaba lazima wakubali kulelewa. Kwa Mungu kati ya vitu amenipa ni kulea wafanyabiashara.
Yes.
Kuwasaidia wapige hatua.
Yes.
Misingi na kanuni za ufalme za kuwapeleka mbali.
Yes.
Sema mimi lazima tukubaliane, nikikupa huduma tunabadilishana. Maisha ni biashara.
Yes.
Na kufundisha na kumenta na kufuatilia hatua zako kwenye biashara, mkopo uliochukua umefanyia nini, kabla hujachukua tufanyeje, na kushauri kila kitu.
Yes.
Lakini kwa gharama ya sadaka yako ya Injili.
Sawa.
Ili hiyo sadaka nisaidie kupeleka Injili kwenye maredio, kwenye ma TV, kusukuma upandaji wa makanisa na kila kitu. There is nothing free. Wazungu wanasema there is no free lunch.
Yes. Yes.
Hata mimi pia natoa bure material kila kitu na kufundisha vitabu vya kufuatilia watu, wa kuwafuatilia watu ili upige hatua. I'm ready to help you. Ila na wewe kwa sababu unaingiza hela, na wewe tukubaliane utanifahaje na kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu inasukumwa na wanadamu.
Yes.
Hata Yesu alikuwa anachapa injili mjini na vijijini, lakini watu walikuwa wanamhudumia kwa mali zao.
Zao. Yes.
Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yes.
Kwa kama unasema nataka hiyo hekima ulionayo mtumishi wa Mungu. Mimi nafanya biashara, nina ufahamu mkubwa, ninaelewa mambo, lakini sioni kama nakwenda, nina miss kitu.
Yes.
Nataka uwe mentor wangu. Nataka unisaidie kunilea kwenye biashara. I'm available.
Sawa.
Lakini lazima tukubaliane na wewe uko tayari kumtolea Mungu ili na mimi unisukume wakati nakupa masaa yangu au dakika kadhaa kila wiki. Naona nisukumaje ili kazi ya Mungu iende, nisihangaike, kamera zipatikane, taa ziwepo, bando liwepo, studio ipendeze, kazi zionekane, na watu wengine wabarikiwe.
Yes.
Yaani wala nisukumaje na mimi niwaendee wengine zaidi.
Yes.
Ukiwa tayari, mimi sina kiwango cha pesa.
Yes.
Naangalia moyo wako, hata kama ungekuwa hata una 100. Nikishaona moyo ni mzuri, naweza nimezungumza hivi kujiamini watu sio wengi.
Yeah.
Lakini point ya msingi ni kwamba I'm available.
Yes.
Nawapenda watu, we can share what I have.
Yes.
We can help each other to grow kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Sawa sawa.
Mimi ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii. YouTube ni Pastor Dickson Kabigumila. Pastor Dickson Kabigumila, kuna video zaidi ya 700 ambazo zinaweza zikakujenga kwenye maeneo mbalimbali.
Yes.
Mambo ya kiroho, biashara,
Yes.
ndoa na familia, malezi, mentorship, lakini pia masuala ya uongozi, leadership.
Yes. Yes.
Kila eneo Mungu amenipa neema kuwa mtu aliye balance kila kitu. Kwa hiyo if you want, YouTube Pastor Dickson Kabigumila.
Sawa.
Facebook page ukurasa ambao ni tofauti na account ni Mwalimu kwa kirefu, Mwalimu Dickson Cornel, Cornel Kabigumila.
Mwalimu Dickson Cornel Kabigumila, au account ile ya kuomba friend request, Dickson Cornel Kabigumila bila mwalimu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Instagram Pastor Kabigumila, tafuta Pastor Kabigumila Instagram unanipata.
Sawa sawa.
TikTok tuko pia TikTok kule kule ambako watu wanapiga chafya akati, na sisi tupo. Baada ya chafya tunaweka vitu kama hivi, clip kama hizi za kuwasaidia watu.
Yes. Yes.
Hii inapatikana, kwa hiyo inapatikana kwa jina la Kabigumila, @Kabigumila, Kabigumila, basi utanipata.
Sawa sawa.
Mimi nishukuru kwa platform, asante kwa kunialika, asante kwa upendo.
Sawa. Nashukuru pia kwa kukubali mwaliko wetu leo wa kuja hapa, tumejifunza mengi, tunashukuru sana baba.
Ndio, asante sana.
Basi mpenzi mtazamaji, mpaka sasa kutoka hapa sisi hatuna la ziada. Tunashukuru kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kwa update zingine zote za program, basi usiache kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na wewe ambaye umekuwa ukiangalia toka mwanzo, basi usisite kushare hii video kwa watu wengine, ili pia nao wasaidike, wafanyabiashara wainuke pia vile vile. Basi mpaka wakati mwingine, shalom shalom.